Mtazamaji, hapa ni mjini Cologne nchini Ujerumani, na katika interview zote wanasema kwamba ninafurahi sana kuona vijana wenzangu wanafanya mambo makubwa. Sasa furaha yangu inazidi zaidi kuona hata wenzangu wa jinsia ingine ambao ni wanawake pia wamepewa nguvu, basi wanatumia ile nafasi ipasavyo na wanaonesha walivyonavyo. Kwanza hongera sana dadangu.
Asante sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Musa Mkwende.
Hapa ni nchini Ujerumani. Wewe unatokea nchi gani na ni mwenyeji wa wapi?
Mimi natokea Tanzania, Afrika Mashariki, lakini sehemu ambayo nimezaliwa, nimekulia ni visiwani Zanzibar, Unguja.
Imewezaje kuwa rahisi wewe sasa hivi kuwa hapa nchi hii? Kwanza umekuja kufanya nini? Kuna nini na unafanya nini hasa?
Haikuwa rahisi kama swali lilivyoanza, lakini kwanza niweze kumshukuru Mungu ni kwamba kupitia tunasema program hizi za maisha za kujitolea tolea kwenye masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, yani maendeleo endelevu, lile lengo la 13 SDG 13 climate action na SDG 13.1 ni climate resilience. Ndiyo lengo ambalo limesababisha nimetoka nyumbani Afrika Mashariki, leo nipo mbali, niko Cologne, Ujerumani.
Sawa sawa. Katika programu hii ya mabadilishano, unafanya kazi labda na taasisi gani ambayo imeshirikiana na taasisi ipi hapa nchini Ujerumani?
Mimi kwanza nafanya kazi zangu binafsi tu kule nyumbani.
Ndio.
Nimeliona tangazo sehemu ambalo nikaomba kupitia taasisi ya PPIZ, ni Permaculture, kwa maana nikapata fursa kupitia ile interview, nikapitia process tofauti tofauti hadi nikafanikiwa leo kuwepo hapa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Okay, ulivyokuwa ukisikia nchi ya Ujerumani, ukisikia Ulaya, sasa ulivyokuja ukakanyaga mguu wako hapa kwenye ardhi hii ya nchi ya ahadi, nini sasa ulichokiona ni kulingana na nadharia ulizokuwa unazisikia sikia, sasa ulivyofika hapa sasa, niambie experience ya kwanza, ulijisikiaje na hasa nini ulikiona?
Kwanza niwe mkweli, nikizungumzia Ujerumani nazungumzia kitu cha ndoto yangu, kwa sababu wakati nipo chuo nilikuwa nasoma somo hasa ya lugha ya Kijerumani, ambapo kwa wakati ule hata kiongozi wa hii nchi alikuwa ni ule waziri mkuu wake wa kike Angela Merkel, na alikuwa ni waziri ambaye akitajwa unasema hapa katajwa mwanamke na nusu tunasema.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na hamu kuna siku nikaone ni kitu gani yule mama amefanya kwa nchi yake. Kwa maana sikutegemea kama nitakuja kupitia hivi, lakini vitu ambavyo nimeviona kweli kuna tofauti mkubwa na kule nyumbani ninakotoka, lakini madhali nimejifunza, bila shaka vingine ambavyo kiuwezo wangu naweza nikabadilisha, vya elimu nikavitolea elimu, naweza nikavienda kuvitekeleza.
Miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa ukivihisi ama dhana uliokuwa nayo ambayo ya kuhusiana na mambo ya Ulaya, maisha, sijui chakula, hali ya hewa, sijui nini, ulichokuwa ukihisi kule, sasa ulivyokuja huku sasa eneo la tukio, ulivyoingia uwanjani, umeona ni vitu gani ambavyo kumbe ulikuwa una nadharia tofauti, yani ulikuwa una dhana tofauti, lakini huku umekuja kugundua kumbe iko hivyo, baadhi ya vitu hivyo ni kama vipi?
Okay, naomba niwe mhalisia. Yani kwa vile nilivyokuwa naichukulia Ulaya ni sehemu ambayo nasema paradiso, paradise hiyo kabisa.
Ndio. Ndio.
Kiuhalisia nilichogundua ni tuna kitu ile tunasema mikakati yao ipo mizuri zaidi, imetupita.
Ndio.
Lakini sio kwamba vitu ambavyo kwa nyumbani haviwezekani.
Ndio, inawezekana.
Vinawezekana na vinaweza vikafanyika kwa mfumo ambao ni bora zaidi, kutokana kwamba sisi nyumbani tuna rasilimali bado.
Ndio.
Lakini nimeangalia hapa kwamba rasilimali zimeshakuwa tayari limited ama zimeisha, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hili kwamba nikagundua kumbe ni sehemu ukizoea ni kama sehemu ya kawaida, wanaishi watu kama tunavyoishi watu kawaida.
Yeah.
Lakini hata hivyo kitu chingine nimegundua kwamba nyumbani tuna ubinadamu sana, yani Ubinadamu ni mkubwa kuliko huku. Kwa maana kinyumbani nyumbani unaweza kwamba ukasaidiwa na yoyote, lakini hicho kwa huku eka mategemeo madogo.
Mm. Yeah. Mm.
Yani huku ni ile wewe na nafsi yako. Utaposhindwa wewe na nafsi yako, basi hey, kuna changamoto kubwa ya kupata msaada.
Changamoto. Vipi kuhusu vyakula huku Ulaya?
Unajua mimi kama nilivyokuambia, mimi nimezaliwa kisiwani bwana.
Mm.
Kwa hiyo kisiwani sisi kama unajua tunasema kisiwa cha karafuu, lakini pia tuna matumizi mengine ya spices.
Yeah, ndio.
Japokuwa huku vyakula vina spices, huku wana tuseme aina nyingi mbali mbali za vyakula kutokana na watu wengi, yani tamaduni tofauti tofauti zipo hapa.
Mm.
Na ukiangalia sisi kule hususan visiwani, tamaduni yetu kubwa ni ile tunasema Indo-Arab, kwa maana ni ya Kihindi na ina Uarabu ndani yake, kwa maana vyakula vyetu tunavijua viko limited, hatuna vyakula ile vingi.
Mm. Mm.
Kwa maana unakuta vingine vinalika, lakini vingine
Ndio. Mm. Changamoto.
changamoto kweli.
Na vipi kuhusu lugha ulivyoingia katika nchi hii?
Lugha kipengele, kwa sababu niwe mhalisia, nilisoma miaka 2 kule nyumbani, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Kijerumani, as a somo la ziada kutokana na ile faculty ambayo mimi nilijifunza, lakini bado najikuta kumbe nilikuwa sina jitihada binafsi.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu kule nyumbani tunajua visiwani watu wanazungumza lugha ambazo hawajai kufika huko. Ila mimi hata nilokaa darasani still, kwa maana wakati mwingi ni watu kumbe na wao lugha yao wameipa kipaumbele.
Mm. Ndio. Mm.
Kama saa ingine unaweza ukapanda treni ukasubiri utafsiriwe English yote kwa Kijerumani.
Mm. Mm. Matangazo yote kwa Kijerumani.
Kwa hiyo unabakia unatoa macho tu hivi, unajikuta kwenye mfumo wa kuchanganyikiwa. Kwa maana nimejifunza hata na mimi umuhimu wa kuzungumza Kiswahili nyumbani, na nikajisifia kwa nilicho nacho.
Yeah. Ndio. Mm. Mm. Yeah. Na umetengeneza marafiki mpaka sasa hivi?
Marafiki nishatengeneza. Ni muongeaji, kawaida yangu ni muongeaji, ni mtu ambaye kutokana lakini na utamaduni wetu.
Ndio. Mm.
Utamaduni wetu sisi ni watu ambao tunamzoea yoyote, akiwa mgeni, akiwa mwenyeji, kwa maana ule utamaduni wa nyumbani kwamba nimehisi bado ninao, japokuwa unanipa wakati mgumu huku.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Sababu unaweza tunapishana njiani, ukinitazama machoni, kinyumbani nyumbani nitakenua.
Yeah. Mm. Eh.
Lakini huku unakenua mtu, nasema mtume.
Mm. Watu wako bize kwenye treni na earphone, kila mtu na simu yake.
Na utamaduni mwingine hata kama mtu uko busy kwenye simu, lakini kuna mtu anakusema kwa muda mwingi, utatamani kumuuliza jambo, lakini huku inabidi sasa ujizuie.
Mm. Mm. Ndio.
Una hofu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu vipi ambavyo najionea.
Sasa kwa kijana ambaye yuko nyumbani na yeye anapambana, unazungumziaje wewe jinsi umetuambia jinsi ulivyopata nafasi mpaka kufanya kazi na taasisi ambayo unafanya nayo kazi na mpaka kufika hii nchi, kufika Ujerumani, kufika huku Ulaya, kuna vijana bado wanapambana hapa, wanakuangalia hapa kwenye kamera, unawaambiaje?
Yeah, kwa vijana wenzangu kitu ambacho cha kwanza napenda kuambia kwamba kwa imani yoyote ile, kwanza maombi ni kitu muhimu, kuamini yule alokuumba, lakini pia kwenye kuzipambania ndoto tusilazimishe mimi lazima wakati huu ndo nifanye hivi, kwa sababu niwe mhalisia, sikuwa na malengo ya kusafiri kuja nchi za Ulaya kwa miaka hii.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Ndio. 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 Mm. Ndio.
Ni kitu ambacho kilikuja tu, kwa maana kimetokea kutokana na ule ufuatiliaji wa swala husika, kwamba mimi napenda masuala ya climate change, napenda kujua, kujifunza, hebu nifanye, nitakapopata ni sawa, nisipopata ni sawa, lakini nitakuwa nimejaribu, si kusema niliachie kile kitu.
Ndio. Ndio. Mm, sawa. Mm. Ndio. Kwa maana hiyo fursa zipo.
Fursa zipo, fursa vijana wenzangu zipo, tuzifuatilie.
Mm.
Yaani ule mstari wa fursa tujisogeze.
Ndio.
Pengine unaweza ule mstari ukaja chini hivi, kwa hiyo na ukawa umeshajiweka tayari pale, ukawa rahisi kukaa kwenye mstari.
Kabisa. Mm. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe kwenye interview hii.
Asante sana, na mimi niseme shukran. Nimefurahi kwamba najiona leo naongea kile Kiswahili japokuwa si fasaha, na changanya changanya, ni kutokana na ile kazi ambayo nafanya kule nyumbani, nasisitiza.
Yeah. Sawa.
Asante.
Jazakallahu khaira.
Asante, shukran.
Amina inshallah.